Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Nabiyina Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunasoma hukumu zinazofungamana na kumvika sanda maiti. Tulisoma hukumu ya sanda ni nini, na tukaona ya kwamba sanda ni wajibu. Tukasoma sifa tu kafan, sifa ya sanda, na tukasoma miqdarul kafan, kiwango cha sanda. Baada ya kumuosha maiti wetu na kumkausha maji aliyokuwa nayo, tunaandaa sanda zetu. Mwanaume tunaandaa vipande vya sanda vitatu, vipande ambavyo tuna hakika vipande hivi vitastiri mwili mzima wa maiti, kwa sababu Sheikh alisema alwajibu fil kafani thawbun yasturu jamia almayit, iliyo lazima katika sanda ni lazima iwe nguo yenye kustiri mwili mzima wa maiti. Kwa vikiwa vipande vitatu, tutapima kipimo cha maiti wetu kiasi kwamba hivi vipande vitatu viwe vyenye kumstiri mwili wake mzima. Vitaandaliwa vipande vile pamoja na kuandaa kamba zake, yani kamba za kufungia sanda hiyo. Akiwa maiti ni wa jinsia ya kike, vitaandaliwa vipande viwili, alafu pataandaliwa kipande chenye sifa ya izar ambayo ni kuanzia kwenye kiuno kushuka chini, alafu kitaandaliwa kipande chenye sifa ya kamis, kitaanzia kwenye mabega au kwenye shingo yake mpaka sehemu za mapaja. Alafu kutaandaliwa kipande cha nguo chenye kufahamika kwa jina la khimar, shungi. Hivi vipande vitakuwa kwa ujumla ni vipande vitano: shungi, gauni, sketi na vipande viwili vya nguo. Sheikh anasema sifatul takfini rajul, namna ya kumkafini, namna ya kumvika sanda mwanaume. Tubsatu lafaifu thalathu, vitatandazwa chini. Tubsatu, vitatandazwa chini. Allafaifu thalathu, vile vipande vya nguo vitatu. Kipande cha kwanza, kipande cha pili, kipande cha tatu. Baadhuha fawqa baadh, baadhi yake juu ya baadhi ya vingine. Kwa maana kitawekwa cha kwanza, kitakuja cha pili na kitakuja cha tatu. Thumma yu'ta bil mayyit, kisha ataletwa maiti masturan, akiwa amestiriwa, wujuba, Kustiri huku wujuba ni kwa lazima. Thumma yu'ta bil mayyit, kisha ataletwa maiti mastura, akiwa mwenye kustiriwa. Wujuba, kustiriwa kwa lazima. Bithaubin, ima kwa nguo, wa nahwuhu, na mfano wake. Stara ambayo ni stara ya lazima kwa wanaume, min baini surati wa rukba, ni kutoka kwenye magoti mpaka kwenye kitovu. Hii ni stara ya lazima. Ama stara ambayo ni mustahab ni kustiriwa mwili mzima. Hii ni stara ambayo ni mustahabu, inapendeza. Kwa maiti wetu ataletwa hali ya kuwa amestiriwa, kisha wayudha'u fawqa al-lafaif, atawekwa kati ya juu ya vile vipande vya nguo, juu ya vile vishuka vitatu, mustalqiya, akiwa amelala chali. Mustalqiya, akiwa amelala chali. Hapa kidogo kuna maelezo. Hii namna ambayo Shekhe Allah amhifadhi ameieleza inategemea na mwili wa maiti. Shekhe amesema tutaviweka vipande vya nguo vitatu, kipande cha kwanza, kipande cha pili, kipande cha tatu. Ndiyo sanda zetu hizo. Alafu tutamchukua maiti wetu pale alipo tulipomuoshea na kumkausha maji na kumbeba kumweka katika vile vipande vitatu. Mimi nikasema hii ni namna ambayo Sheikh ameeleza, lakini nategemea na mwili wa maiti. Kuna uwezekano mkubwa maiti akawa na mwili mkubwa, ikawa ni dhiki na ni uzito kumtoa pale alipo na kumweka sehemu tulikoandaa sanda zetu. Au kuna uwezekano maiti wetu hana mwili mkubwa kihivyo, lakini kwa hali aliyofia hatuwezi kumchukua pale alipo na kumweka sehemu husika. Kuna njia ambayo hutumika, tutaitaja, lakini kuna uwezekano pia pakawa na njia nyingine za kumchukua maiti wetu na kumweka katika sanda yake. Moja ya njia ambayo hutumika sehemu nyingi, baada ya sanda kuandaliwa, kwa sababu maiti labda anza akawa ukimnyanyua nyama zake zinatoka au ngozi yake inatoka, labda maungua au kwa maradhi aliyokuwa nayo na mengineyo, au tumesema ana mwili mkubwa, kwa maana kwanza kumchukua pale na kumleta huku pia kuna kazi. Kwa hiyo hizi sanda baada ya kuwa zimepangwa sehemu tatu, ya kwanza, ya pili, ya tatu, huwa zinakunjwa upande huu na kukunjwa upande huu, huwa huku anakunja na huwa anakunja, wanakutana katikati, alafu yule maiti, alafu zinakwenda kuwekwa ubavuni mwa maiti. Kwa maiti ananyanyuliwa tu ubavu mmoja, ule upande uliokunjwa unaingizwa chini, alafu maiti anarudishwa ule upande wa huku na unakunjuliwa. Kwa kuwa tumeahidi kuja kuonyesha kwa vitendo, basi ikifika hatua hiyo Tutaonyesha kwa vitendo namna ya kuzikunja hizi sanda na namna ya kumweka maiti. Au kuna uwezekano pia kukawa na namna nyingine tofauti na namna hizi mbili. Lengo ni maiti akae katikati ya hizi nguo tatu zilizowekwa chini, awe katikati, ndio lengo. Kwa Sheikh anasema atabebwa pale halipo na kuwekwa katika zile sanda zilizoandaliwa akiwa amelala chali. Thumma yuta bilhunut, kisha yataletwa manukato, wa huwa tib. Na hapa manukato hajatajwa ni manukato ya aina gani. Thumma yuta bilhunut wa huwa tib, kisha yataletwa manukato. Wa yuj'alu minhu, yatawekwa hayo manukato fi qutunin, katika pamba, baina alyatai almayit, katikati ya makalio ya maiti. Baina alyatai almayit, katikati ya makalio ya maiti. Kwa hiyo mwoshaji atachukua pamba, inapendeza ile pamba ikawekwa manukato, na hii ni kumkirimu maiti. Kisha yatawekwa ile pamba, itawekwa katikati ya makalio yake, pamoja na kuchunga stara ya maiti, pamoja na kuchunga stara ya maiti. Wayashuddu fawqahu hirqa, na ile pamba ile wayashuddu itafungwa, fawqahu juu yake, khirqa kitambaa kama vile nepi, sawa, za watoto kabla ya kizazi cha Pampers, wakifungwa zile nepi na mama zao. Kwa hiyo mwoshaji sasa anaweza akaandaa kile kitambaa kabla, akija kuwekwa kinakuwepo, anachukua anakifunga, anakitoa huku anafunga, ili ile pamba isije ikafanyaje ikatoka. Lengo ni pamba isitoke. Kwa kunawezekana tusimfunge hiyo aina kama ya nepi, lakini tukahakikisha kwamba kitambaa kimeingia katikati ya makalio yake vizuri, na tukija kuifunga sanda yetu hichi kitambaa hakitotoka, kwa sababu lengo ni kuhakikisha kitambaa, afwan, hii pamba haitotoka, si kitambaa. Ile pamba iliyowekwa katikati ya makalio yake, hii pamba, hii sanda ikifungwa, pamba ile haitohama na kwenda sehemu nyingine. Na katika miji yetu sehemu kubwa ya watu hawatumii hichi kitambaa baada ya kuweka pamba. Wanahakikisha tu kwamba maiti amewekwa vizuri miguu yake na makalio yake yamebana pamba hii, na pamba na sanda itakuja kukazia juu. Naam, narudia. Thumma yuta bil hunut, kisha yataletwa manukato, huwa tib, wayuj'alu minhu fi qutunin, yatawekwa katika pamba, baina aliyatayil mayit, katikati ya makalio ya maiti, wayashuddu fawqahu khirqa, na itafungwa juu yake kitambaa. Thumma yuj'alu baqiya alqutuni, kisha itawekwa baki ya pamba. Ile pamba ilobaki itawekwa almutayyib, pamba iliyowekwa manukato, ala ainaihi, katika macho yake, Wa min kharaihi, na katika tundu zake za pua itachukuliwa kitapamba ile itawekwa katika tundu za pua. Wa famihi, na itawekwa kwenye mdomo wake. Wa udhunaihi, na kwenye masikio yake. Na kuna baadhi ya ndugu zetu yatasahaluna fi hadha, kuna baadhi ya ndugu zetu wanafanya tasahul katika hili, hawalifanyi kwa maiti zao, hawaweki pamba kwenye pua wala kwenye masikio wala katika mdomo wa maiti. Kwa atawekewa pamba puani huku na kwenye macho yake. Wa ala mawadhi'i sujudihi, na pamba itawekwa katika sehemu za sijda yake, aljabaha, kwenye paji la uso, wa anfi, na pua yake, wa yadaihi, na mikono yake, wa rukbataihi, na katika magoti yake, wa atrafi qadamain, na katika vidole vya miguu yake. Patawekwa nini? Pamba. Pamba hiyo mutayyab, imewekwa manukato, ikiwa ni rahisi kuyapata na ni bora kuyaandaa kabla. Wa maghabinul badan, na sehemu zilizojificha katika mwili. Maghabin, afwan, wa maghabinul badan, sehemu za kuhifadhi uchafu katika mwili, zile sehemu zimejificha na huwa zinahifadhi uchafu, kama vile ibtaini, makwapa mawili, pia atawekwa pamba kwenye makwapa yake. Watai rukbatai, na nyuma magoti yake. Wa surratihi, na kwenye kitovu chake. Wayaj'alu min at-tibi, na patawekwa manukato baina al-akfan, katikati ya sanda, kutoka sanda ya kwanza kwenda sanda ya pili patawekwa manukato, kutoka sanda ya pili kwenda sanda ya tatu patawekwa manukato katikati, mwagiwa katikati. Baadhi humwagia maji ya marashi, lakini sawa sawa kuwekwa nini? Manukato. Na hii ni takrima lilmayit, hii ni kumkirimu maiti. Wayuj'alu min at-tibi baina al-akfan wa fi ra'si al-mayyit, na kutawekwa manukato katikati ya pamba, katikati ya zile sanda na katika kichwa cha maiti pia atapakwa, atawekwa manukato. Baada ya zoezi hili, Sheikh anasema thumma yuraddu al-lafafati al-ulya, kisha itarudishwa kile kitambaa cha juu, ile sanda ya juu, min aljanibi al-aysar, itarudishwa upande wa kushoto, ala shiqqihi al-ayman, afwan, narudia, thumma yuraddu tarafu al-lafafati al-ulya, kisha itarudishwa kipande cha sanda cha juu, min aljanib al-aysar, kutoka upande wa kushoto, ala shaqqihi al-ayman, kwenda ubavu wa kulia. Kwa maiti wetu amelala hivi, mustalqiya, amelala chali. Sanda itakayoanza kuchukuliwa ni ile ambayo iko upande wa kushoto ili ije kustiri upande wa kulia. Thumma tarafuha al-ayman, kisha itachukuliwa ya upande wa kulia, ala shaqqihi al-aysar, kufunika ubavu wake wa kushoto, au kusuniwa kuanza mambo yote upande wa kulia, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa katika maisha yake, kama alivyosimulia mama yetu Aisha radhiallahu ta'ala anha, kana sallallahu alaihi wasallam yu'jibuhu at-tayammun, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anapendezewa kuanza na upande wake wa kulia. Naam. Thumma thaniya kadhalika, kisha ya pili hivyo hivyo. Thumma thalitha kadhalika, kisha ya tatu hivyo hivyo. Wayakunu alfadhil min at-tuli, na iwe ziada ya urefu, allafaif, ya zile sanda, inda ra'sihi, iwe kichwani. Kama sanda itakuwa ndefu, basi ile sehemu ndefu zaidi iwe kichwani na isiyo miguuni. Wayakuna alfadhil, na iwe ziada, min tuli, ya urefu, allafaif, ya zile sanda, inda ra'sihi, iwe upande wa kichwa, akthar, zaidi, mimma inda rijlaihi, kuliko yale yaliyo katika miguu yake. Thumma yujma'u alfadhila inda ra'sihi, kisha itakusanywa iliyozidi kichwani kwake. Wayuradduhu ala wajhihi, itarudishwa sehemu ya uso wake, ikiwa imezidi sana. Ikiwa haijazidi itafungwa tu. Wayuj'al alfadhil inda rajlaihi, na wayujma'u alfadhil inda rijlaihi, itakusanywa iliyozidi kwenye miguu yake. Fayaruddu ala rijlaihi, na itafungwa na kurudishwa katika miguu yake. Thumma yuqadu ala lafaif ahzima, kisha itafungwa hii sanda vifundo, lialla tantashir, ili sitawanyike. Watahil, na vitafunguliwa. Watahillu luqad, na vitafunguliwa hivyo vifungo, fil qabr, katika kaburi. Na hapa kuna mambo ambayo tuje kueleza wakati wa kuzika. Baada ya kufungua hivi vifundo, hakuna ulazima wa kuchukua mchanga na kumwekea maiti au kufuna uso wake ikawa wazi na kadhalika, lakini vipande vile vya sanda, vile vifundo vitafunguliwa katika kaburi lake baada ya kumzika, wakati wa kumzika. Naam, narudia maelezo kidogo. Kuna baadhi ya vitu shekhe amevitaja katika darasa yetu hii, na usahihi ilikuwa tusome alafu tuje kuvitaja mwishoni. Shekhe amezungumza swala zima la ufungaji wa sanda baada ya kumfunika maiti wetu. Kwa hiyo kabla ya kumweka maiti lazima tuhakikishe sanda yetu ina kamba sehemu tatu. Kamba ya kwanza miguuni, na kamba ya pili katikati ya mwili wake, na kamba ya tatu sehemu ya kichwa chake. Shekhe akataja pamba. Kwenye lazima tuhakikishe kabla ya kuosha na kuvika sanda tunayo pamba. Shekhe akataja atibi, akataja manukato. Kwa kabla ya kuanza kumuosha maiti wetu pia tutahakikisha tunayo manukato.
Hakuna maelekezo ya sheria maalum wapi pa kuzitoa kamba za kumfungia maiti. Zinaweza zikatolewa katika sanda ile ile ikiwa itawezekana, na zinaweza pia zikatoka nje ya sanda, kwa sababu al-ibra ni kufunga, mazingatio ni kumfunga maiti. Ama kamba zitatoka wapi, hili halijasemwa. Kwa hiyo wepesi zaidi ni kamba kupatikana katika sanda ile ile ya maiti, kwa sababu tukizitoa kamba hatupunguzi sehemu katika sanda yetu. Kwa kabla ya kumfunga sanda maiti wetu, tutahakikisha sanda ina kamba, na tutahakikisha kuna pamba, na tutahakikisha kuna manukato. Kuna jambo linafanywa katika miji yetu. Hili jambo halina asili katika dini, likiachwa ni bora zaidi. Sanda kuwa juu ya mkeka, sanda kuwa juu ya mkeka. Na hii imekuwa kama ndio mafundisho ya dini. Yaani baada ya kumvika sanda maiti wetu mkeka, afu yule maiti anawekwa juu ya nini? Ya mkeka. Hili halipo, hili halipo. Na ndio maana katika vitabu vya fiqh huwezi kulikuta hili, lakini limekuwa ni sehemu ya mafundisho. Huenda liliwekwa kwa lengo la stara kwa maiti, huenda liliwekwa kwa lengo la stara kwa maiti. Basi ikiwa ni kwa lengo la stara, ni bora lifanywe kwa maiti wa kike, kama vile kufunika juu ya kaburi, kufunika juu ya kaburi. Hili swala pia la kufunika juu ya kaburi na kupepea, sawa kuwe na joto, sawa kuwe na baridi. Yaani watu kufunika afu pu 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 pu, kuna joto, kuna baridi, watu wanapuliza tu. Basi kama hili la kufunika, ikiwa lengo ni kumstiri maiti, basi lifanywe kwa maiti wa kike, ili ikitokea sanda imefunuka, basi iwe dosari hili limeonekana kwa wachache, hii aibu imedhihirika kwa wachache. Lakini huu mkeka huwa hauingii kaburini, huwa hauingii kaburini, unaachwa kule kule kwenye jeneza. Sasa kazi yake nini? Kama lengo ni kustiri maiti ameshawekwa kwenye jeneza, huu mkeka kazi yake nini? Kwa hiyo tukifiwa sisi na watu wetu wa karibu wanaotuhusu, inatakiwa tuwaeleweshe watu mazishi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ikiwa yule maiti ni wako mwenyewe, sio maiti wa watu. Sisi hatu mambo mengine huwezi kuyafanya kwenye maiti ya mtu na kuleta ugomvi, mambo ya kugombana, wale wanagombania maiti yashapitwa na wakati huko, miaka ya jazba, sio miaka hii watu wanatakiwa wasome na kuelimishana. Hatugombani sisi, sio bwana, hii ndio sheria inafanya hivi na hii sio sheria inaachwa. Tutaishia hapa kwa uwezo wake Allah. Kesho tutamalizia kipengele hichi cha takfinu almayit. Mlango unaofuata natoa tambihi mapema, Kwa wafanyabiashara, watu wa sokoni, ndugu zetu. Mlango unaofuata ni mlango unaozungumzia hukumu ya sala ya maiti. Yaani baada ya maiti kuoshwa, ameshavikwa sanda, unaingia mlango wa sala ya maiti. Mlango huu una vipengele vya dua. Mimi kwa sababu hivi vipengele tuna zaidi ya wiki ili tuvifikie, naomba wote tukifika katika mlango wa kumswalia maiti, kila mmoja akahifadhi dua ya kumswalia maiti. Sio? Kila mmoja akahifadhi dua ya kumswalia maiti. Tusianze kuhifadhi siku ya darasa, la, kila mmoja katika sisi wote tuhifadhi dua ya kumwombea maiti. Ili kufika katika mlango huu kusiwe tena na mkanganyiko, huyu kasoma, huyu hajasoma, huyu kasoma, huyu hajasoma. Wallahu a'lam. Kama kuna ziada. Naam.
Mimi na swali pale kwenye kesi ya pamba. Tujalie wakati tunamuosha maiti wetu tuliona kwamba anatokwa na uchafu, tukaona tuweke ile pamba. Sasa tukija kwenye kumkafini huku na ile pamba nyingine tunaifanyaje fanyaje? Lakini pili, ile pamba ya kwenye macho unaweka kiasi ambacho jicho linazibika kabisa, inakuwa full kabisa.
Sawa. Naam, bila shaka. Kabisa, full kabisa. Alafu anauliza kwamba katika mlango wa kuosha maiti tulisema ikiwa maiti anatokwa na kitu katika sehemu yake ya siri, alafu tunasafisha kinatoka tena, tunasafisha kinatoka tena. Tukasema niliwahi kupata elimu kutoka kwa mmoja wa watu waliotangulia katika umri kwamba hali hii hutokana na utumiaji wa ugoro au heroin. Tukisema heroin ni madawa ya kulevya, watumizi wa madawa ya kulevya au watumizi wa ugoro. Ugoro ni haramu kutumia, tumbaku ni haramu kutumia, na ni haramu kuuza, na ni haramu kununua. Sasa hawa watumizi wa hivi vitu pia hukutwa na hali hii. Kauli hii itafutwa ikiwa atatokea mtafiti asema a, sio, kwa sababu mimi hii elimu nimeambiwa na mtu ambaye ametangulia katika umri. Naam. Sasa ikiwa mtu huyu hali hii inamtokea, tutamweka pamba. Lengo la kumweka pamba ni ili asitokwe tena na kile kitu akawa anatuzuia sisi, kwa sababu maiti akitengukwa udhu haturudii kumuogesha, bali tunamtia udhu. Sawa. Je, ile pamba ya manukato atawekwa? Naam, pamba manukato atawekwa, hata kama aliwekwa pamba ya kuzuia kile kinachotoka katika sehemu yake ya siri ya nyuma. Naam, wallahu a'lam. Naam, ala.
Sijaelewa pale maiti ameshaandaliwa vile vipande vya sanda tayari,
Naam,
unapomtoa kule kuja kumleta kwenye vile vipande anakuwa umemstiri kwa kati.
barakallahu fik. Naam,
Sasa unapomweka kwenye sanda ile vazi linatolewa au anafungwa na ile vazi nyingine?
shukran. Alafu anauliza, hatukuzungumza kipengele cha kuitoa nguo aliyokaushiwa maiti, tulisahau. Wakati wa kwanza kuweka sanda ya juu, ikishawekwa upande mmoja, ile sanda ambayo ile kitambaa ile, umeona sasa, umeona faida tunapata, Tunapata faida ya swali la al-akh la juzi. Je, sanda ni material maalumu au sanda ni nguo inayofunikwa maiti? Ukienda kununua sanda sasa hivi wameendelea, sanda zinakuwa zimeshakatwa kabisa, alafu unapewa hii ni ya kuoshea, alafu unapewa hii ni ya kumkaushia. Sasa wakati unamfunika ile sanda ya juu kabisa, ile sanda tulomkaushia hatutoiita sanda, tutasema itoe hiyo shuka tulomkaushia, si ndio? Au tutasema toa hiyo sanda?
Hapana, tutasema toa hiyo shuka tulimkaushia. Kwa hiyo baada ya kumfunika upande mmoja, ile shuka tulimkaushia itaondolewa, na tukumfunika sehemu ya pili, ile shuka tulomkaushia itaondolewa. Sawa eh? Kwa hiyo baada ya sehemu ya kwanza inakuja sehemu ya pili na sehemu ya tatu. Kwa hiyo ile shuka inatolewa, hazikwi nayo. Wallahu a'lam. Na itatolewa pamoja na kuchunga kumstiri maiti. Na kuna watu wanafanya tasahul kwa maiti. Yani kuna watu wanafanya uzembe, wanaona uchi wa maiti ni jambo la kawaida tu. Hii si sawa sawa. Naam.
Mfano maiti anapokuwa ni mtoto mdogo mdogo sana, ndo lazima iwe na mstari
Maiti kwa mtoto mdogo,
kama siku mbili tu hivi amefanya.
maiti mdogo wa siku mbili, je, na yeye ana aura? Ni swali la msingi. Kuna auratun khafi, kuna auratun mutawassita, sio? Kuna uchi mdogo wa katikati na mkubwa, sio? Mdogo ni wa mtoto ambaye hajadhihiri maumbile ya kike au ya kiume. Sawa? Nao ni sehemu gani? Ni sehemu yake ya siri. Sehemu ya siri ya mtoto mdogo ni uchi mdogo, lakini mapaja si uchi kwa mtoto mdogo. Yaani mtoto wa mwaka mmoja, miaka miwili, miaka mitatu, mapaja si aura. Kwa hata akitoka nje kavaa kipensi haisabiki kwa aura. Sawa? Alafu akianza kukua mapaja yanakuwa aura. Kwa hiyo tumstiri pia vile vile. Naam.
Salamu alaikum.
Sana.
Naulizia za pamba. Pamba ni wajibu kwa maiti ama ni sunna kwa maiti? Kuhusu kumwekea pamba.
Je, kumwekea pamba ni wajibu kwa maiti au ni sunna? La. Kuweka pamba ni sunna. Kwa tukikosa tutamzika. Si wajibu na tupate dhambi. Shukran. Barakallahu fikum. Naam.
Samahani. Na wakati tunakuwa kuwa ilikuwa taasisi kwenda hatujui kama ni pamba au kitu kama hicho kimeshawahi kutokea au la.
Ndio.
Nasema muoshaji anapokwenda kumuosha maiti wa kiume, endapo atamkuta yule maiti akiwa katika upande wake wa upande wa siri ukiwa wima, kuna jambo litakayofanyika. Hili jambo ni katika dini au ni maneno ya mtaani au ni vipi?
Allahu musta'an. Habari za kwenye kahawa hizi. Hizi ni habari za kwenye kahawa. Elimu ni bahari anasema. Alafu anauliza mnapokwenda kumosha maiti wa kiume, alafu yule maiti amepatwa na umauti, hali ya kuwa maumbile yake yakiwa yapo yamesimama, je, yule mwoshaji kuna kazi inatakiwa ifanyike ili maumbile yale yakae chini, yakae kawaida? Hadha la yuqal, hili jambo haliingii kwenye akili. Hili jambo haliingii kwenye akili kwamba muite mke wake amalizie. La yuqal hadha, haingii kwenye akili. Au aje mtu amchezee, atamchezeaje hali ya kuwa maiti huyu hana hisia tena? Kwa sababu ili mtu atoe shahawa zake ni lazima awe na hisi, lazima awe na hisia. Bila hisia hakuna shahawa. Hata ukiwa hai hivi bila hisia hakuna shahawa, sio? Hakuna shahawa. Shahawa zinakuja bila hisi, sawa? Kwa mtu kuhisi. Sasa hili jambo haliingii kwenye akili. Ni sawa sawa tuseme, yani mtu amepatwa na umauti anaweza akatoa haja ndogo, Haja ndogo inatoka wapi? Sehemu ya siri ya mbele, sio? Mmewahi kusikia maiti anapewa huduma ya haja ndogo? Hakuna kitu kama hicho. Maiti atapewa huduma ya kutolewa vitu vilivyokuwa tayari kutoka sehemu ya haja kubwa yake. Kwa sababu gani? Ipo wazi, yaani sehemu iko wazi tu, na ndio maana ukiingiza maji puani au mdomoni yatakwenda yanatoka kwenye sehemu yake ya haja kubwa. Ukiwa hai ukinywa maji, kunywa maji afatoki aje papo atoke huko, hamna kitu kama hicho. Sawa? Kwa hili jambo la yuqal, haliingii kwenye akili, kwa haliwezekani kwa maiti amekufa ipo kwenye hali fulani. Tutauliza wataalamu wa afya, inawezekana?
Kuna mwingine isipokuwa na mimi pia nataka kuuliza hapo hapo swali. Na tofauti na Al-Akh alivyosema kwamba sasa kuna namna ya maiti akianza, lakini kuna wengine wanasema kwamba unavuta vile vidole vya gumba vya mguuni, unakuwa unavivuta hivi, kwa baadaye ile hali itashuka.
Allahu alam, mimi bado sijakutana nalo hili jambo, na mpaka sasa hivi haliingii kwenye akili yangu. Sawa? Sasa ikiwa litaingia kwenye akili yangu, tutakuja kusema jamani, hili jambo lipo. Lipo.
Nataka niulize swali kwamba kuna baadhi ya watu wanaitakidi kwamba maiti kama kuna jambo alijihusia alipokuwa hai, mathalan labda mtoto huyu mimi nikifa asije akaingia, asije kuniona, akija kuniona nitageuza labda shingo huku au siwezi kukubali tu, yani siwezi ndio mambo kazi.
Sawa. Kaburi kuja kuniona. Israiliyati hadhi min israiliyat, mambo ni habari za uongo hizi na israiliyati za ajabu ajabu.
Maana juzi kumetokea huko watu walikuwa wanasafirisha mpaka huyo jamaa ikabidi ashushwe, maana kwa tairi zimepasuka kila watu gari.
Hadhi itiqadat, hadha itiqadat batil. Kuna kama wiki mbili hivi au wiki tatu kulikuwa na msiba sehemu, mtu wangu wa karibu alifiwa na mtoto wake, nikaenda kuzika, nikapewa nafasi ya kuzungumza, nikazungumza mafungamano, yani mwana maiti ya kifa anasikia, nikasema hivyo. Baada ya kuzungumza akaja mzungumzaji mwingine akasema ni kweli bwana. Sasa ile kuja maiti anasikia, kuna maiti alihusia akifa akazikwe Kondoa, kaka yake akasema atazikwa hapa hapa, maiti akagoma. Hadha Israiliyat, hizi Israiliyat ni habari za kutunga tunga tu na kuwashughulisha watu. Haya, maiti kajuaje kama kwenye gari kuna mtoto wake? Swali la kwanza, huyu maiti amejuaje kwenye gari kuna mtoto wake? Swali la kwanza hili. Ameona? Amehisi? Amefanyaje mpaka akajua kwenye gari humo kuna mtoto wangu, na mimi nilihusia mtoto wangu asiingie kuja kunizika. Kwa hiyo mimi sasa nakasirika na matairi yanapasuka. Naam. Sasa hilo la kwanza. Lakini baya zaidi, je, kuendeleza uhasimu ni sahihi? Kuendeleza uhasimu ni sahihi? Sasa unaposema mimi huyu mtoto wangu asije kuniona, alafu unakufa, mtoto wako anakuja kukuona kama ndo kaja kutubia, pia tunamzuia asitubie, alafu wewe uendeleze uhasimu mpaka makaburini kwako uende hasimu mtoto wako. Hii pia inaingia kwenye akili. Sasa hivi ni visa vya uongo kwamba maiti kajikunja, amekataa kuoshwa kwa sababu tu ameingia fulani, kajikunja maiti, basi ametoka haingii tena, huyo anakunjuka au mdomo uko wazi, kakataa mpaka fulani atoke.
Au mdomo uko wazi.
Wewe achile bali, hata akikutupa wewe ujioshe. Sasa uje useme hiyo bwana, yani waamue sisi hatukuoshi, ajioshe wewe sasa. Sasa vitu vingine vingi kwenye akili bwana hivi. Kwa hiyo shetani kapamba mambo Na ni mambo yenye hatari kwamba hawa walikuwa na uhasimu, alafu uhasimu wao unaendelea mpaka kaburini. Hakuna mambo haya bwana, ni mambo ya kupingwa haya, na watu wakemewe. Maiti amekufa akahusia, jamani mkanizike kwa makuberi, afu sisi tukaenda kuchimba kaburi hijra, kila tukienda magari hayaendi, magari hayaendi. Hasha, kwa hiyo kuna nini kule, kuna nini? Hadha Israiliyat, mambo ya kutunga tunga tu, watu wanakaa alfa lela olela, na Muislamu mwenye akili hatakiwi kuyazingatia, na akiyaona awaambie hili jambo halipo, akemee halipo hili jambo, na haijatokea kwenye tarehe za wema waliotangulia mambo kama haya. Wallahu a'lam, jazakumullahu khaira. Subhanakallahumma wa hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik.